Watazamaji, naitwa Sushi Muhamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka Tanzania. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameitisha kikao cha dharura cha baraza la mawaziri kujadili kilichosababisha ajali ya ndege ya Precision huku kukiwepo ripoti za uzembe. Watu 19 walifariki wiki moja iliyopita kutokana na ajali hiyo karibu na uwanja wa ndege wa Bukoba, eneo la Kagera. Watanzania wanataka serikali kueleza kama ina mikakati yoyote ya kukabiliana na majanga yanayotokea. Uchunguzi kuhusu kilichosababisha ajali ya ndege hiyo unaendelea na ripoti ya awali inatarajiwa kutolewa mwishoni mwa wiki ijayo. Taarifa za awali zilisema kwamba ndege hiyo ilianguka kutokana na hali mbaya ya hewa. Wavuvi waliongoza uokoaji wa watu waliokuwa kwenye ndege hiyo na kuna ripoti kwamba ilichukua muda mrefu kwa maafisa wenye utaalamu kusimamisha shughuli ya uokoaji. Uokoaji wa abiria kwenye ndege hiyo ulifanywa na wavuvi huku watu wa kawaida wakitumia kamba kuivuta ndege. Rais Samia ameitisha kikao hicho cha baraza la mawaziri akiitaka serikali kuelezea namna ilivyoshughulikia ajali hiyo kutokana na kile kilichoonekana kama utepetevu wa maafisa husika. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.